EU yapata hasara ya dola trilioni 1.5 kwa vikwazo dhidi ya Russia. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zimepoteza takriban dola trilioni 1.5 kutokana na vikwazo vya Magharibi dhidi ya Moscow. Alexandra Grushko amesema hayo Ijumaa na kueleza kuwa licha ya kupata hasara hiyo kubwa, lakini hadhani kama AU itatazama upya sera zake za vikwazo dhidi ya Russia karibuni hivi. Grushko amesema hayo katika mazungumzo yake na waandishi wa habari pembezoni mwa mkutano wa kiuchumi wa Euro-Russian Economic Forum na kufafanua kuwa mabadilishano ya kibiashara baina ya Russia na AU yalifikia thamani ya dola bilioni 417 mwaka 2013 na yumkini ingefikia kiwango cha dola bilioni 700 mwaka huu iwapo si vikwazo dhidi ya Russia kutokana na vita vya Ukraine. Mwanadiplomasia huyo wa Russia amesema mabadilishano hayo ya kibiashara baina ya Russia na nchi za Ulaya yanatazamiwa kushuka hadi kiwango cha dola bilioni 50 mwaka ujao na yakafikia kiwango cha sifuri baada ya hapo. Vita vya Ukraine na vikwazo ambavyo nchi za Magharibi hasa Uingereza na Marekani zimeiwekea Russia vinahesabiwa kuchangia pakubwa katika matatizo ya kimaisha kwa nchi za Ulaya na Marekani, ikiwa ni pamoja na kupanda mfululizo bei za nishati. Nchi za Ulaya ni tegemezi mno kwa nishati ya Russia. Baada ya Saudi Arabia, Russia ni nchi ya pili kwa kuuza kikubwa zaidi kiwango kikubwa cha mafuta ghafi nje ya nchi na inasambaza takriban asilimia 10 ya mahitaji ya mafuta yasiyosafishwa duniani. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie bunge la Marekani limegawika juu ya usaidizi kwa Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden amelitaka bunge la Marekani liupitishe haraka muswada mabilioni ya dola ya misaada mipya kwa Israeli na Ukraine. Lakini baraza la wawakilishi ambalo linadhibitiwa na Republican linatarajiwa kuzingatia muswada ambao haujumuishi Ukraine. Wabunge chama cha Democratic na Republican wote kwa pamoja wanataka kuupitisha muswada wa misaada kwa Israeli ambayo kwa muda mrefu imekuwa mshirika wa Marekani katika vita dhidi ya Hamas, ila tofauti inakuja linapoingia suala la msaada zaidi kwa Ukraine. Wahafidhina wachache wenye misimamo mikali katika baraza la wawakilishi wanataka msaada kwa Ukraine usitishwe kabisa. Marekani imekuwa nchi inayotoa msaada kwa kiasi kikubwa kwa Ukraine tangu Urusi kuivamia Februari mwaka 2022, lakini ahadi ya Rais Biden kwa Rais Volodymyr Zelensky inaonekana kuwa mashakani sasa. Kwingineko, serikali ya Ukraine imesema mifumo yake ya ulinzi wa anga imedungua usiku wa kuamkia Ijumaa dazeni mbili za ndege zisizo na rubani za Urusi na kombora. Mashambulizi hayo yalilenga mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine wa Kharkiv. Gavana mkoa huo Oleh Syniehubov amesema mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya kiraia, wakati kukiwa na wasiwasi juu ya kuongezeka kwa mashambulio dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine wakati wa msimu huu wa baridi. Kwa upande wake, Urusi imetoa taarifa ambayo haikuweza kuthibitishwa kuwa imedungua pia droni 29 za Ukraine karibu na kinu kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya cha Zaporizhia na kuzima mashambulio matano katika rasi ya Crimea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tutizame misimamo inayogongana ya White House na Biden kuhusu kusitishwa mapigano huko Gaza. Ikiwa zimepita takribani wiki 4 tangu kuanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na mashambulizi ya jinai ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza ambayo yamepelekea kuua shahidi na kujeruhiwa maelfu ya Wapalestina, hususan watoto na wanawake, Marekani ambaye ni muungaji mkono mkuu na mshirika wa kistratejia wa utawala wa Kizayuni bado inataka kuendelezwa mauaji ya umwagaji damu huko Gaza. Ikulu ya White House na Joe Biden wameendelea kuchukua misimamo inayokinzana kuhusiana na kusitishwa mapigano huko Gaza. Msemaji wa ikulu ya White House amesema Jumatano kwamba usitishwaji vita sio suluhisho sahihi la mgogoro wa hivi sasa huko Gaza. Amesema hatuwezi kurejea katika hali iliyokuwepo kabla ya Oktoba 7 na tunaamini kwamba baada ya kumalizika vita Hamas haitaweza tena kutawala Gaza. Kwa upande mwingine, Rais Joe Biden wa Marekani amesema Alhamisi kwamba usitishwaji vita katika ukanda wa Gaza unahitajika ili muda upatikane kwa ajili ya kuachilia huru mateka wa Kizayuni, huku akidai kwamba tangu mwanzo amekuwa akiunga mkono suluhisho la mataifa mawili kwa ajili ya kumaliza mzozo wa Palestina. Biden ameongeza kuwa nadhani usitishaji vita unahitajika huko Gaza. Wakati huo huo, Associated Press imeripoti kwamba katika majadiliano ya ndani ya serikali ya Marekani, Biden ametoa wito wa kusitishwa vita kwa ajili ya kufikishwa misaada ya kibinadamu huko Gaza Na kuachiliwa mateka wa Kizayuni walioko mikononi mwa wapiganaji wa Hamas. Inaonekana kuwa licha ya sisitizo la mara kwa mara la serikali ya Marekani juu ya kuendelea vita huko Gaza, lakini rais wa nchi hiyo anafahamu vyema ukweli kwamba iwapo mashambulizi ya anga na nchi kavu ya utawala wa Kizayuni yataendelea, basi maisha ya mateka wa Israeli waliotekwa na Hamas na makundi mengine ya mukawama ya Palestina yatakuwa hatarini. Suala hilo lina umuhimu mkubwa kwa Biden kwa kuzingatia kukaribia uchaguzi wa rais wa Marekani ambao umepangwa kufanyika nchini humo Novemba 2024. Suala ambalo litachukuliwa na wapiga kura kuwa ni ishara ya uongozi wake dhaifu na kushindwa siasa za kigeni za nchi hiyo. Suala jingine ambalo pia limepewa umuhimu katika muktadha huo ni kwamba duru mpya ya mashambulizi ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa hadi sasa imepelekea kuuawa washahidi wa Palestina zaidi ya 9,000 na wakati huo huo kusababisha uharibifu mkubwa ambao haujawahi kushuhudiwa katika eneo hilo. Jambo hilo limekosolewa sana na Umoja wa Mataifa na washirika wa Ulaya wa Biden. Philip Lazzarini, mkurugenzi wa shirika la ajira na msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina ambaye hivi karibuni alirejea kutoka ukanda wa Gaza, ametaja hali ya eneo hilo kuwa ya kusikitisha na ambayo ilikuwa haijawahi kushuhudiwa tena huko nyuma. Joseph Borrell, afisa wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, pia amesema kwa maneno makali kwamba ametiwa hofu na idadi kubwa ya wahanga wa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya kambi ya wakimbizi ya Jabalia. Kadhalika, kuendelea uungaji mkono usio na kikomo wa kifedha, silaha, kiutendaji na kijasusi wa Marekani kwa utawala wa Kizayuni kumepelekea kushadidi mashambulizi ya mabomu dhidi ya raia, wanawake na watoto wa Kipalestina huko Gaza na ukingo magharibi wa mto Jordan. Katika matamshi yake ya hadaa yanayolenga kupotosha fikra za walio wengi duniani, Rais Joe Biden wa Marekani amesema, kwetu sisi kupoteza maisha watu wasio na hatia huko Gaza ni tukio la kusikitisha na tunasikitishwa na vifo hivyo. Jambo la kushangaza ni kwamba licha ya msimamo huu wa kidhahiri, Biden bado anaendelea kusisitiza juu ya kile kinachodaiwa kuwa ni haki ya Israeli kujilinda. Katika mwendelezo wa madai kuwa Tel Aviv ina haki ya kujilinda na kuwajibika kuwalinda wakazi wa Palestina inayokaliwa kwa mabavu, amesema Israeli inapaswa kufanya hivyo kwa njia inayowiana na sheria za kibinadamu na kutanguliza ulinzi wa raia. Biden pia amedai kuwa Marekani itaendelea kuishinikiza Israeli izingatie sheria za kimataifa kuhusu kuwalinda raia katika vita. Swali linaloulizwa hapa ni kuwa je, Biden anamaanisha nini anaposema kuwa ataushinikiza utawala wa Kizayuni? Hivi sasa Marekani yenyewe inatoa kila aina ya silaha na mabomu ambayo Tel Aviv inawarushia watu wasio na hatia wa Gaza, na wanaanga wa Kizayuni wanatumia ndege za Marekani kuwadondoshia vichwani mabomu yenye uharibifu mkubwa. Nukta ya mwisho ni kwamba ijapokuwa uhusiano kati ya Biden na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, umekuwa baridi wakati wa uongozi wa Biden, lakini vita vya hivi sasa katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu na pigo la Hamas kwa Israeli vimesababisha Washington kutoa misaada mikubwa ya kifedha na silaha kwa Tel Aviv. Kadhalika, safari ya Joe Biden katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu na safari mfululizo za Antony Blinken na Lloyd Austin, mawaziri wa mambo ya nje na ulinzi wa Marekani katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu na nchi nyingine za Kiarabu, zinaashiria azma ya Washington ya kudumisha kile kinachodaiwa kwa ubora wa kijeshi wa utawala wa Kizayuni na kuimarisha nafasi ya utawala huo ghasibu katika eneo la Asia Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.